Kutoka katika maonyesho ya Sabasaba, Ayo TV imepita katika banda la mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA na kufanya mahojiano na mkurugenzi mkuu wa LATRA, ambapo ametuelezea kuhusiana na nauli za SGR, nikimaanisha treni ambayo inatumia umeme kwa safari za Dar es Salaam mpaka Morogoro ambazo tayari zimekwisha kuanza. Je, nauli itakuwaje pale wawekezaji binafsi watakapoingia katika ushindani na TRC? Lakini pia ameongelea kuhusiana na usafiri wa cable.
Tunatoa elimu katika maeneo matatu hapa. Mnafahamu tunadhibiti usafiri wa barabara, ndio kama hivyo tumezungumzia magari ya abiria, tunazungumzia malori na yale ya kukodi, lakini pia tunadhibiti usafiri wa treni. Kwenye treni sisi nasemaga siku zote, sisi ni kama TANROADS, yani barabara ile njia ya reli inavyojengwa sisi ndo tunakutoa ithibati. Ukiona miundombinu imekaa vizuri, ukumbuke LATRA ameshiriki katika kutoa ithibati na ili mkandarasi alipwe. Bila LATRA kutoa ile ithibati inakuwa tatizo. Kwa hiyo pia ili TRC anze kutoa huduma katika ile njia au TAZARA, sisi tunashiriki katika kukagua ile njia na kutoa ithibati. Kwa hiyo tuseme sasa hivi kama mnavyofahamu hivi majuzi tumetangaza na gazeti la serikali la Ijumaa la tarehe 14 mwezi Juni 2024 ilitangaza nauli ambazo bodi ya wakurugenzi wa LATRA iliidhinisha kwa mujibu wa sheria. Sisi tunaidhinisha hizo nauli zianze kutumika, lakini tulichofanya, bodi iliangalia lile daraja la kiuchumi ambacho daraja ambayo TRC waliomba. Sisi tunaita daraja la kawaida, watu wa kawaida au watu wa hali ya chini ambao wanaweza wasifikie huduma, kwa sababu ni jukumu letu kuhakikisha kila Mtanzania anafikia hii huduma ya usafiri. Kwa hiyo nauli tuliyotangaza ya daraja la kawaida ambayo inaweza kuitwa ya kiuchumi au economy, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa treni ambayo itakuwa inasimama kwenye kila kituo ni shilingi 13,000. Na kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa gari ambayo treni ambayo itasimama kila kituo ni shilingi 31,000. Yaani kuna vituo hapa unatoka stesheni Ruvu unasimama unasimama. Hiyo ni ile unajua simama simama unapoteza muda, lakini tukasema nauli yake inakuwa kidogo tahafifu. Lakini kuna nauli nyingine tumetangaza ya treni inaenda haraka, tunasema express train. Hiyo itatoka Dar es Salaam itasimama Morogoro, itatoka Morogoro itakwenda moja kwa moja Dodoma. Hiyo nauli yake itakuwa juu kidogo kwa sababu pia inawahudumia watu wenye haraka. Kwa hiyo itakuwa nauli yake mpaka Morogoro 22,000, lakini pia kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma itakuwa 50,000. Hizo ndo nauli tulizotangaza. Kwa hiyo sasa kuna daraja lingine TRC walituomba la uchumi, la biashara. Hii daraja la biashara ni kama kwenye ndege tunasema business class ya watu wenye uwezo. Hiyo tunasema wenye uwezo waende kwa bei yoyote TRC watakayoiona inafaa. Na wanaweza wakaanzisha madaraja mengine kama vile Royal unavyoona kwenye maboti yanaenda Zanzibar. Kwa hiyo TRC achague, lakini tunamwangalia sisi huyu mtu wa chini. Na mmeona sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana kwenye huu usafiri. Tulichosema nauli hizi zitawafanya Watanzania wajaribu usafiri huu na kuona uzuri wake. Hata baadaye ukimwambia mtu nauli hii labda irekebishwe, anakuwa anajua inarekebishwa nini kama ikitokea kuna umuhimu wa kufanya haya marekebisho. Lakini kwa sasa sisi tumeona nauli hii itawamudu wa Tanzania. Yeah.
Mkurugenzi, labda pia umeongelea kuhusiana na swala la nauli za kwenye SGR, na tunaona pia TRC wametangaza uhuru kwa wawekezaji ambao watakuja wawekezaji binafsi.
Yes. Yes.
Je, nauli hizo ndo hizo hizo ambazo zitatumika kwa watakao kuja wawekezaji binafsi?
Aha. Sasa hapa kuna jambo moja tufahamu. Kuna kitu inaitwa open access. Serikali ilifanya marekebisho ya sheria bunge hilo kwamba sasa hivi open access kwenye reli manake waje watu walete behewa zao, walete na vichwa vyao vya treni, wasafirishe abiria, wasafirishe mizigo. Sasa ikatengenezwa kanuni ambayo na sisi tumeshiriki kama wadau kutoa maoni kwenye hizo kanuni wizara, kwamba kutakuwa TRC yeye atakuwa ni anaitwa infrastructure owner, yani mmiliki wa ile njia. Kwa hiyo wale watakuwa wanamlipa. Ni kama unavyoona DART inavyofanya na UDART. Kwa hiyo kuna yule DART Dar es Salaam Rapid Transport yule, yeye anamiliki ile miundombinu. DART ni kampuni ya cooperate. Kwa hiyo TRC yeye ndo mwenye miundombinu yake. Kwa hiyo ukitaka njoo na treni yako, na umeshasikia kuna watu wamejitokeza wa Tanzania tu wengine. Kwa hiyo utaleta, utamlipa TRC. Lakini TRC atakapopanga tozo zake atakuja kwetu. Usafiri wa waya mmesikia tukizungumza, Ni usafiri wa cable, tunaweza cable car zile zinapita kwenye waya zinasafiri, lakini ule sisi tunaangalia katika eneo la utalii. Na tumeona hili tulifanyie kazi kwa haraka kwa sababu linaenda kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais la kuweka uwekezaji wa kitalii. Watalii wanapenda sana kutumia. Ukienda katika nchi zingine, ukienda kama South Africa kule Cape Town, unakuta watu wanakwenda na waya juu wanarudi. Kule Tanapa uliona kuna watu wana pesa zao wanataka kupanda mlima Kilimanjaro hawawezi. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akaja akaenda na ule waya akapaka kule juu akaona mlima akarudi, kama watawekeza kule, maanake tayari kuna watu wameonyesha nia ya kuwekeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo si jukumu letu ni kujenga mazingira ya wawekezaji hawa kuja Tanzania kuwekeza na kuvutia watalii kuja kwa wingi Tanzania. Labda kingine unique kwenye banda letu, jambo jipya sana. Sisi kila mwaka tunasema tunakuja na kitu kipya. Hapa kwenye kituo chetu watakuja kujifunza namna ya kuona mabasi yanayesafiri. Tuna mfumo ambao sasa utaona basi liko wapi. Unakumbuka mwaka jana tulikuwa tunaelezea kufuatilia madereva na ndio serikali ikatoa ruhusa ya mabasi kusafiri usiku kwa ajili ya mfumo wetu wa kufuatilia mwenendo wa magari, mabasi haya. Kwa hiyo mwaka huu tu ule ule mfumo tumeuboresha sasa, abiria naye apate taarifa yake. Sio tena upige ile namba ya LATRA 0811 0019 0811 0020, iko saa 24. Bana, naangalia gari la kampuni fulani ilikuwa wapi, na msubiri mgeni wangu kutoka Dodoma, sijui kutoka Mwanza, gari limeondoka sijui saa ngapi. Sasa hivi kwenye simu yako, simu janja, tuna Passenger Information System PIS. Unaweka tu PIS au kugugu pis.latra.go.tz, una Google pale. Sasa unachagua kituo ambacho upo au mabasi yaliondoka kwenda wapi, kuelekea wapi. Unaenda pale yanakuletea, ndio umeona screen yetu iko pale inakuonyesha. Tumeweka hapa na watu wanaopita nje pia wanaona. Hii screen tumeifunga pia Magufuli, stendi ya Magufuli. Tumeweka font kubwa kidogo kuliko za airport kwa sababu ziko juu watu waweze kuona vizuri. Tumefunga pia 88 Dodoma. Lakini sasa hivi tunaweka kwenye simu ya mkononi. Unajua sasa hivi solutions zote kwenye simu. Weka pale Google, angalia. Mwenzako labda yuko Mtwara anasema mimi kuna gari nataka inatoka Dodoma au inatoka labda Arusha, ile kuangalia magari yanatoka Arusha kwenda Mtwara. Unaweka pale, unaangalia kutoka Arusha Mtwara, mabasi yanaonekana pale, unayatafuta. Unaambia gari lako mara ya mwisho limeonekana liko sehemu fulani. Kwa hiyo utaona last reporting ilikuwa wapi. Unaweza kuona ilikuwa Chalinze au imeshafika iko Shekilango au iko Magufuli au iko wapi. Kwa hiyo inakuwa inakuonyesha ile position ya mwisho. Kwa hiyo hilo ni jambo jema na ni zuri. Sasa kwenye simu zetu hizi tukitumia, mtupe mrejesho, maana yake ndo tumezindua.